Yako nzima kabisa.
Salama za kwako? Za siku?
Mambo yasemaje?
Namshukuru Mungu.
Sawa, nakuona upo vizuri kabisa.
Kama wewe ambavyo unazidi kung'aa siku hadi siku, unapendeza tu.
Sawa bwana. Salamba, sasa hivi tuko kwenye dirisha dogo la usajili. Tetesi ni nyingi, huyu kamchukua huyu, huyu kamchukua huyu. Lakini kikubwa ni klabu ya Young African ambayo inahusishwa kuchukua baadhi ya wachezaji. Wengine walicheza Simba na wengine wapo Simba. Unafikiri ni kwa nini kwa hivi sasa Young African imekuwa imechukua attention sana ya usajili kuliko timu nyingine?
Nafikiri kuna fakta nyingi ambazo zinapelekea saizi Yanga kuweza kuwa ni timu ambayo imechukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii au kwenye vyombo vya habari. Kwanza kutokana na ubora walionao kwa sasa, ndio timu ambayo imekuwa kama vile ndio inaangaliwa kutokana na kile ambacho wanakionyesha. Kama tungekuwa tuna uwezo wa kuweza kufuatilia na kuangalia viewership katika mechi zao, utagundua kwamba watu wengi wamekuwa wakizifuatilia kutokana kwanza na matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata, lakini pia kutokana na aina ya mpira ambao wamekuwa wakiucheza, wamekuwa ni kivutio kwa watu wengi. Kwa hiyo watu washabiki wa Yanga na watu wengine wengi wanapenda kuangalia. Lakini jambo la pili, mwendelezo wa matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata inapelekea mashabiki wake wengi kutamani kupata habari ambazo zinahusiana na timu zake. Leo hii ukiangalia hata heading nyingi kwenye magazeti, heading nyingi ukiziangalia katika forward page, utaona kwamba habari za Yanga zimekuwa zikiandikwa kwa sababu ndio habari ambazo zimekuwa zikiuza kwa sasa, kwa sababu mashabiki wake wana furaha, timu yao inafanya vizuri. Lakini kitu kingine, ndio timu ambayo imekuwa ina nguvu kubwa kiuchumi sasa hizi. Unaweza ukaangalia kwa maana eneo ambalo wamekuwa wakiishi kwa sasa, eneo la Avic ni miongoni mwa kambi bora ambazo pengine katika ukanda wetu imekuwa ikikilidi, lakini pia unaweza kuona aina wachezaji wengi ambao wamekuwa wakija Yanga wamekuwa wakivutika kuwa katika mazingira ambayo yana utulivu. Lakini pia unaweza kuangalia accommodation ambazo wanakuwa wako nazo, mazingira ya timu kwa ujumla, ufadhili walionao, imekuwa ni timu ambayo kama imekuwa ikiishi katika loyal life, kitu ambacho kinapelekea wachezaji wengi kuweza kutamani kujihusianisha. Ndio maana hata kwenye moja ya interview ambayo alizungumza Rais wa Yanga Engineer Hersi alisema kwamba ule wakati huu ni wakati ambao wachezaji wenyewe ndio wanatamani kuja kuchezea Yanga, sio Yanga inakuwa inawatamani. Kwa nini? Kwa sababu wameweza kuona wachezaji wengi na mawakala wengi wakileta majina ili wachezaji wao waweze kujaribiwa au kuja kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Lakini kubwa ni yale mafanikio ambayo wamekuwa wakiyapata na hasa baada ya kuingia fainali ya kombe la shirikisho katika msimu uliomalizika.
Bado tunabaki katika eneo hilo hilo la Young African. Tunajua kama bado katika safu ya ushambuliaji hakuna yule striker ambayo Yanga walikuwa wanamtaka kama walivyomuhusudu Mayele. Kuna haja ya Yanga kutafuta mtu ambaye ana kariba yule mtu Mayele.
Haja ipo kwa sababu Yanga sasa hizi wapo kwenye michuano ya kimataifa na wanatazamiwa kuhakikisha kwamba wanafuzu kwenye hatua ya robo finali, ingawaje ukiangalia malengo yao ya jumla yalikuwa ni hatua ya makundi, lakini washafika wakaona kwamba wana pumzi ambayo inaweza kuwafanya pengine waweze kusogea, na mpaka sasa tunapozungumza, maana yake wamebakisha mechi mbili, moja ikiwa nyumbani, moja ya away, ambazo kama watafanikiwa kupata matokeo ya ushindi au kama watafanikiwa kuchukua alama 4, obviously wanakuwa wanafuzu kuingia kwenye robo finali kwa mara ya kwanza. Na ukiangalia katika timu yao, sawa wanafunga magoli, lakini magoli mengi yanakuwa yanafungwa kutokea kwenye sehemu ya kiungo cha ushambuliaji, kitu ambacho katika michuano ya kimataifa kinakuwa kina afya zaidi. Kwa upande wa ligi ya ndani, unaweza ukasema hata hao walionao wanaweza kuwafanya wachukue ubingwa wa FA na kombe la ligi kimataifa. Lazima apate mtu ambaye anaweza kupata nafasi moja na akaweza kuitumia, anaweza akapata half chance na akaweza kuiconvert na kuwa ni full chance. Kwa hiyo wanatakiwa wasajili mshambuliaji ambaye atakwenda kuwasaidia kuingia robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Juzi nilifanya mahojiano na afisa habari wa Young African Ali Kamwe. Alisema kwamba wanaenda kumtambulisha mchezaji tarehe 31 ambaye ni mgeni mwenyeji, huku maneno yakiwa mengi, wengine wakisema Okra, wengine wakisema Moses Phiri. Tuanze kwa huyu Augustine Okra ambaye ameshika heading hivi sasa. Kwa jinsi kasi yake na spidi yake na uwezo wake, anafaa kuwa na Young Africa kwa hivi sasa.
Absolutely, ni miongoni mwa wachezaji ambao kama itakuwa ni kweli atakwenda Yanga, itakuwa ni moja ya kula nzuri ambayo wameifanya kwenda katika michuano ya kimataifa. Jambo la kwanza, Yanga mpaka sasa hizi wamekuwa na changamoto ya winga. Mawinga walionao sawa, Morocco kasi anayo, ana kasi kubwa, anatembea sana kiwanja, lakini maarifa yake ni madogo. Ni mtu ambaye ile final third yake inapofika maamuzi yake yanakuwa yako sure sana. Mchezaji ambaye amekuwa akipoteza nafasi nyingi na asaidii zaidi kwenye kushambulia, isipokuwa tu kwenye kufanya timu iweze kuwa salama inapokuwa haina mpira. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji wapate winga ambaye atakuwa na sifa kama za Bernard Morrison ambaye sasa wako naye, mtu ambaye anaweza kuwa na maarifa ya ziada kwenye eneo la mwisho, anaweza kuassist, ana uwezo wa kufunga, lakini kuna wakati anaweza kaja ndani na kuja kuongeza idadi ya wachezaji na kufanya timu iweze kuwa solid. Na ukiangalia Augustine Okra tunafahamu Wakati yuko Simba uwezo wake ambao alikuwa nao, lakini ghafla tu ikaja ikatokea sintofahamu, wakavunja mkataba, akarudi kule kwao, toka mudi kwao. Angalia mwendelezo katika msimu, katika mechi 14 ambazo ameweza kucheza, ameweza kuscore magoli 9, lakini pia amekuwa na assist zaidi ya 4. Kwa hiyo mtu ambaye unaweza kuona amechangia kiasi kikubwa timu yake kuweza kufanya vizuri, lakini pia kasi aliyonayo kwenye ile timu inaendana au inaakisi na kile ambacho Yanga wanakihitaji. Lakini faida kubwa ambayo Yanga wataipata ni mtu ambaye katika michuano ya klabu bingwa kombe la shirikisho timu yake haikuweza kushiriki. Kwa hiyo kama utamsajili, maana yake anaingia direct kwenda kwa miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kuikabili CR Belouizdad katika mechi ya Februari, na kuwa ni faida kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo ni mtu ambaye unamsajili aweze kwenda kusaidia kwenye ligi, lakini pia aweze kwenda kuwasaidia kimataifa katika hatua ya makundi ambapo sasa hizi wameweza kufikia.
Vipi Sankaramoko?
Mimi binafsi kwa Karamoko sifikirii, siwezi kudhani. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kwenye kile ambacho anakifanya sasa hizi kwenye ligi ya kule ya Ivory Coast, lakini huyu ndio mchezaji ambaye amekuwa akilidi kwa ufungaji bora kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Age yake iliyopo nayo sasa hizi ni mtu ambaye kwa ubora alionao sio rahisi kumuona akija kwenye ukanda wetu. Lakini pia Yanga sidhani kama wako tayari kuchukua gharama kubwa ya kuvunja mkataba wake kumnunua kipindi hiki ambacho uje kumtumia tu kwenye ligi inakuwa ni matumizi mabaya ya resource, kwa sababu tayari amechezea timu ya ASEC. Kwa hiyo hawezi kufika hapa tena Yanga akaja kuisaidia kwenye michuano. Maana tutamchukua hapa aje kucheza dhidi ya Mtibwa, dhidi ya Mwadui na timu nyingine, kitu ambacho hata wao ulionao wanaweza. Kwa hiyo kama ulikuwa unaweza kumretain mpaka dirisha kubwa, kwa nini umchukue saizi? Kwa hiyo saizi nafikiri ni wakati ambao unaweza kuchukua mshambuliaji ambaye au mchezaji ambaye wanakuja kumtumia moja kwa moja kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sifikiri kama hiyo dili inaweza kutumia kipindi hiki, isipokuwa pengine baada ya mwisho wa msimu.
Lakini kuna baadhi ya maneno watu wanasema kwamba Young African walishawahi kumchukua Jonas Gerard Mkude kutoka Simba akaja Yanga, lakini mpaka hivi sasa hawajafanya chochote ambacho kimeinufaisha Yanga. Je, kumchukua Augustine Okrah ambaye the same watu wanasema kwamba ana tabia ambazo zinafanana kidogo na Mkude, kwao haiwezi kuwa hasara?
Nafikiri si kwamba Mkude hajaleta impact Yanga. Mkude kaleta impact Yanga kubwa tu, ila watu hawawezi kuona. Unajua kuna direct impact na indirect impact. Kwa sababu cha kwanza, unapokuwa na kundi kubwa la wachezaji bora kwenye timu yako ni faida ya benchi la ufundi, hasa kwenye training session. Kwa maana kwamba ukiwa na viungo wengi wazuri, maana yake inampa nafasi mwalimu kuweza kuwa na uwanda mpana wa kuchagua. Hebu fikiria mazoezini una Mkude, una Sure Boy, una Mudathir Yahya, una Aucho. Maana yake unaweza ukawa na timu mbili bora ambazo umezigawa zikaenda kufanya mazoezi ambayo kufanya upate best first 11 moja ya kwenda kutumia. Kwa hiyo ni faida ambayo Yanga amepata. Lakini pia Mkude kuja Yanga ameweza kuongeza mauzo ya jezi, unaona? Na Yanga wakaweza kupata kipato, watu wengi walikuwa walifollow usajili wake na ulishika pia. Kwa hiyo hizi ni faida ambazo Yanga wamezipata. Lakini kuwa na mtu ambaye ana experience ya michuano ya kimataifa ambaye amedumu kwenye timu moja kubwa zaidi ya miaka 15, maana yake inakwenda kuongezea kitu pengine hata kwenye wachezaji ambao wanakuja wadogo aweze kuwa impact vitu. Kwa hiyo ni usajili ambao umekwenda kuimarisha bench. Leo hii ikitokea pengine Sure Boy hayupo, ikitokea leo Mudathir hayupo, huwezi kuwa na mashaka ukaona anaanza nani, anaanza Mkude, kwa sababu ndio the same rank. Kwa hiyo ni bora ukawa na timu pana ambayo ina wachezaji ambao wana uwiano wa viwango kati ambao wanaanza na ambao hawaanzi. Maana leo hii Yanga wanaweza wakawa na uthubutu wa kupumzisha wachezaji wao 7, lakini still timu ikaingia, ukaona rhythm ya timu haijabadilika na bado kupata matokeo tofauti na wenzao Simba ambao kama wanafanya mabadiliko wachezaji wao watano tu timu inakuwa na yumba na kupoteza shape yao nzima ya mechi iliyopita.
Kwa hapo unazungumzia kikosi kipana.
Ya, hiko ndio kosi kipana kwamba unakuwa una benchi ambalo limesheheni, lakini pia na ndani unakuwa na watu ambao wanakupa kitu. Kwa hiyo just imagine leo hii unakuwa na benchi ambalo let's say lina Okrah, benchi ambalo lina Phiri, benchi ambalo lina Mkude, alafu ndani una mtu mwingine anakuwa anaanza, maana yake unakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kujiamini na kupata matokeo ndani na nje ya kiwanja.